Inshallah Mwenyezi Mungu ampe majukumu mema katika uongozi wake na ampe baraka na kheri nyingi katika uongozi wake na malipo yaliyothabiti fi dunia wal akhirah, na sote vile. Ndugu walimu, ndugu waheshimiwa, na hawa ni walimu wa jumuiya hii na uongozi wao, wamependa japo dakika chache waongee na kiongozi ili kusalimiana vyema kwa ajili ya lengo letu inshallah la jumuiya. Kwa hiyo mimi sitaongea isipokuwa nitamwachia Mwalimu Kasim aweze kuongea machache kabisa kutokana na muda, ili tuweze kumruhusu mheshimiwa akaendelee na harakati nyingine inshallah.
Salamu alaikum warahmatullahi. Waheshimiwa, kama mwalimu alivyotangulia, hii ni jumuiya au ni uongozi wa madrasa. Sote tulioko hapa na ambapo wengine hawajafika hapa kwa dharura zao. Lengo la kukutaka wewe tuongee na wewe ni masuala yetu ambao tunaendeleza haya tuliokuja tuliokualika. Huwa mara nyingi sisi ni watu wenye kudharaulika katika jamii, si kwenye watu wa siasa wala watu wengine tayari. Kwa hiyo mwaka huu tulikaa kwa pamoja walimu, tuna huu ni mtandao mkubwa kwa ajili ya kuwa mara hii kwenye siasa zetu, kwa sababu Bwana Nyerere yeye alituambia sisi Waislamu kuwa dini mbali na siasa mbali, tukajisahau. Baadaye akafika haya yaliyofika. Kumbe dini na siasa ni kitu kimoja, kutegemea vile utakavyoendesha tu. Kwa hivyo lengo letu mara hii walimu tuingia kwenye siasa, na siasa tutakaoingia sisi, yule ambaye chama chochote tutawapelekea kwa nataka huyu, basi inshallah bitaala kwa nguvu zetu na nguvu za Allah, huyo ndiye atakayesapotiwa ni walimu pamoja na wazee pamoja na wanafunzi wetu. Tayari. Kwa hiyo mheshimiwa, tunakuomba kwa uwezo wa Allah, tumekuta kwa mapenzi, hatujaita wengine wote wapo wengine na wataka waje hapa, lakini tuliwaambia nyinyi kwa sababu kuna miaka mingi mpo ila hamujafanya nini, hamujaja wala hamutuulizi. Kwa hiyo tumeamua tukute wewe ili tushikamane na mambo yetu haya. Ni siasa, lakini akhera vile vile imo humo. Unaelewa mheshimiwa? Kwa hivyo tutapeleka watu wetu hapa ambapo muda ukifikia, ili hao tunaongea kwenye chama chetu cha CUF ambapo ndio wewe ndiye mkuu wa hiyo chama, hauna mwenzio, lakini wewe ndiye mhusika. Tutapeleka mgombea wetu kupitia CUF ili huyo mgombea wetu atakuwa shilingi hana mfukoni, lakini chama kithamini ya kuwa yeye ndiye watu wanayefanya nini, wanayemtaka. Pale ambapo kwa itakuja kuwa pengine ataletwa mwingine, kwa upande wa walimu na wazee ambao kwa tunaweza, huyo mtu sisi tutakuwa hatu pamoja naye. Mheshimiwa, tumeelewana? Kwa hivyo inshallah tumekuita kutufikisha ujumbe wetu huo kwa ajili ya madhila yanayotupata sisi walimu. Hakuna mwanasiasa wote ambaye kwa sisi hata 200 hatuwiani, na sisi miongoni wakubwa wenye kushughulikia hayo masuala. Kwa hiyo kulingana tutakapofikia, tumeamua hivyo. Huu ni umoja wa walimu na huu umoja ni mkubwa sana. Juzi Mheshimiwa Lutfi nilimwambia ncho chake si ukumbi wa nini ule Samai, ilikuwa tupo pale, lakini kwa bahati nzuri akaniambia majukumu yake bado hayamruhusu kuja. Ilikuwa lengo ni kuja muunganyisha pale na walimu wawaone, baadaye katibu mkuu tupate siku nao tukakaa nao chini kwa ajili ya kufanya ya kuongea harakati zetu hizi hizi. Kwa hivyo inshallah, kwa hayo machache, ikiwa kuna mwingine atakaongezea inshallah, na pale nilipokosea naomba radhi, nilipopatia